PST pale ofisi yako, waambie wakuletee takwimu ya fedha iliyoko BOT. Toka Watanzania wameanza kutumia simu na mitandao na banks, kuna fedha nyingi ipo kule ambayo haijawahi kukusanywa. Ni vema mkaanzisha authority ambayo inaweza kusimamia hiki kitu, tukakusanya hizi fedha nyingi ambazo zinapotea tu, kwa sababu mtu anafariki na bodaboda leo, ameacha 50,000 kwenye line yake, ameacha shilingi 20,000, 10,000, hamna anayefuatilia hiyo fedha, zinabaki kwenye makampuni ya simu. Hiki ni muda sasa mwafaka kutafuta fedha hii, kwa sababu sheria tulionayo inatambua ni banks tu. Pia ni vema mkaweka maboresho ya sheria tukaweza kuwasaidia Tanzania na hizi fedha.
Mheshimiwa Spika, kabla sijahitimisha maelezo yangu, napenda kuchukua fursa hii kutoa maelezo kuhusu malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo waheshimiwa wabunge. Nakumbuka Mheshimiwa mbunge wa Makete alilisemea kwa nguvu kubwa sana swala linalohusu unclaimed assets, hususan fedha za Watanzania kwenye mitandao ya simu. Tunalifanyia kazi jambo hili Mheshimiwa Spika, tunafanyia kazi na haya malalamiko. Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango inakamilisha mapendekezo yatakayowezesha kutungwa kwa sheria mahususi ya usimamizi wa rasilimali za fedha zilizotelekezwa ili kuweka utaratibu wa kisheria na taratibu za kisheria za usimamizi wa rasilimali kama hizo.